Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
الحمد لله الذي افتتح بالحمد كتابا فقال الحمد لله رب العالمين، وجعله آخر دعاء أهل الجنة، فقال جل ثناؤه وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وآله وصحبه أجمعين، وبعد. لقد اجتمعنا بمن أخلاقه كريمة ومجالسته غنيمة ونيته سليمة ومفارقته أليمة، كالمسك كلما مر عليه الزمن زاده قيمة. Ndugu zangu wapenzi wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika utangulizi wangu wa maneno, bila shaka tumekusanyika bima kwa yule ambaye akhlaquhu karima, tabia zake zimekuwa ni tukufu sana, wa mujalima, mtume huyu kaa naye muda wote faida, ukisikiliza maneno yake ni faida, ukimtakia rehma ni faida. Waliyatuhu salima, na mtume huyu maisha yake yote nia yake ilikuwa ni nia salama, sio nia ya kuviziana kwamba ipo siku atajaa kwenye 18 zangu. Azizun alayhi ma anittum harisun alaykum. Wa niyatuhu salima, nia ya Mtume Muhammad ilikuwa ni nia safi. Ukiona kafanya jambo, hakuna jambo chini ya kapeti. Wa mufarakatuhu alima, kukaa naye mbali mtume, kutokufuata aliyoyafundisha, jambo hili linaumiza. Kalmiski, mtume maisha yake, mafunzo yake, tabia yake ni kama vile miski, kullama marra alaihi zamanu zadahu qima, kadri siku zinavyokwenda basi uzuri wa maneno yake unaonekana, uzuri wa tabia yake inaonekana. Ukitaka kumjua Mtume Muhammad, taawada basta alkaffi hatta law annahu thanaha biqabdin lam tujibhu anamilu. Ukitaka kumjua Mtume Muhammad, taawada basta alkaffi hatta law annahu thanaha biqabdin lam tujibhu anamilu, tarahu idha ma ji'tahu mutahallila kaannaka tu'tihi anta sa'ilu. Huwa albahru min ayyi nawahi ataitahu falujjatuhu alma'rufu waljudu sahilu. Law lam yakun fi kaffihi ghayru ruhihi lajada biha falyattaqi llaha sa'ilu. Maisha yake mtume yote duniani, taawada basta alkafi, alizoea kutoa. Hata law annahu Thanaha biqabdin lam tujibhu anamilu, hata kama ingetokea siku moja mkono unasema sitoi, ncha za vidole zisingekubali. Miongoni mwa maisha bora, tarahu idha ma jitahu mutahallila, utamuona Mtume wakati unamwijia kumpiga mzinga, sura yake ina furaha, inacheka, anapigwa mzinga huu, lakini furaha kubwa kwa Mtume Muhammad. Akasema kaannaka tu'tihi alladhi anta sailu, kama vile umekuja kutoa kumbe umekuja kuomba. Wapenzi wa Nabii Muhammad wachukue hili leo. Ukimuhisi mtu anakuja na dalili za kuomba, basi unamwekea ratiba nyingi. TRA bwana, wametoka hapa jana tu jana tu jana, sijui watatufikisha wapi. Shuleni watoto, alafu unajua shemeji yako anaumwa. Yaani hata kama una nia ya kuomba, jambo limekwisha. Sasa Mtume hakuwa hivyo. Tarahu idha ma jitahu mutahallila kaannaka tu'tihi alladhi anta sailu. Huwa albahru, Mtume bwana ni kama bahari. Min ayi nawahi ataitahu, njoo kivyovyote kwa Mtume Muhammad, uje kichizi chizi, uje kitajiri, uje kibwege. Falujjatuhu almarufu waljudu sahilu, kina chake Mtume ni wema na ukarimu ndiyo ufukwe. Lau lam yakun fi kaffihi ghairu ruhi, kama asingekuwa amiliki mkononi isipokuwa roho tu, la jada biha. Ukija nakwambia chukua, nenda kaishi. Haya maneno haya yanathibitishwa na hadithi aliyoipokea sahaba Sahli ibn Sa'd, pia imo katika Sahihi al-Bukhari, kitabu al-Libas. Jaat imra'atun biburda faqalat ya Rasul Allah inni nasajtu hadhihi biyadi aksukaha. Mwanamke mmoja akaja kwa Mtume anamwambia, ya Rasul Allah, nimepoteza muda wangu kuifuma hii nguo, lengo na madhumuni nikuvike ya Rasulullah. Fa akhadhaha Rasulullah muhtajan ilaiha, Mtume kaichukua kuonyesha kwamba anaihitajia. Fakharaja ilaina wa innaha la izaru. Mtazame Mtume Muhammad amepokea nguo pale pale, anaenda kwake, kaipiga, karudi nayo, hakusubiri Ijumaa wala siku ya Idi. Anafika Mtume Muhammad katika majlisi ya maswahaba, fajasaha rajulun min alqaumi faqala ya Rasulullah aksiniha. Anafika mtu mmoja anaitazama ile nguo, anaitazama nguo aliyozawadiwa Nabii Muhammad, sallu ala nabi. Yule mtu anamwambia Mtume, nimeipenda, nipe mie nivae. Ni sawa na wewe leo unatoka Kariakoo umenunua kanzu 80,000, alafu unakutana na mtu anakuambia aksiniha, niachie hiyo. Mtume anaambiwa nipe hiyo nguo nivae. Faqala naam, Mtume akasema umepata. Fajalasa ma shaa Allahu fil majlis, Mtume kakaa kadarsisha katika majlis. Thumma rajaa fatawaha, Mtume karudi kutoka kwake kaikunja ile nguo. Anauliza aina sail, muombaji yuko wapi? Thumma arsala biha ilayhi. Ameondoka, masahaba wanamwambia, Mtume anasema mpelekeni, ameomba.
Ndio tukasema katika maneno, huwa albahru min ayi nawahi ataitahu falujjatuhu almarufu waljudu sahilu. Maswahaba wanachukua wanapeleka ile nguo kwa Mtume, wanamwambia yule bwana, ma ahsanta kad saaltaha iyahu wa kad arifta annahu la yaruddu saila. Wewe mbona unakuwa huna nidhamu bwana? Unakwenda kumuomba Mtume na unajua tabia yake huwa hakatai, unataka nini kumfilisi? Yule bwana anasema, wallahi ma saaltuha illa litakuna kafani yauma amutu. Jamani, msinilaumu, ninachotaka mimi hii nguo nataka iwe sanda yangu siku nitakapokufa. Wangapi leo wanamsubiri Iniesta kavuja jasho uwanjani, wanataka t-shirt yenye jasho la kunuka. Wakati mwingine unaweza ukahisi kuna mtu anataka namba za simu za mchezaji, kumbe saini tu, akakae nayo nyumbani kwake, akiitazama anacheka. Nani kasaini hapa? Kasaini Rooney hapa. Lakini sahaba huyu mjanja anasema, wallahi ma saaltuha illa litakuna kafani yauma amut. Mtume alikuwa mkarimu, lakini pamoja na ukarimu kuna kitu anatufundisha. Anasema, innakum lan tasau nnasa bi amwalikum, pamoja na kwamba mimi natoa na kuambieni hamuwezi kuwatosheleza watu kwa pesa. Leo utampa, kesho ukimnyima anasema mbwembwe eti ana hela basi yule. Kinachowatosha watu nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, walakin yasauhum minkum bastul wajhi wa husnul khuluqi. Kinachoweza kuwatosha watu, kuweni na bashasha kwa wenzenu, kuweni na tabia nzuri kwa wenzenu. Maneno yangu mafupi niishie hapa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.